Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa upita taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Richsports. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport, la kama ni mlako kabisa na Richsports na Sun Sport, jua kwamba umepita na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ili hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sehemu pekee kabisa kupata habari za michezo tuko na Richsports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Hii ni sehemu pekee kabisa kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Kisha kwamba usituache, kisha kwamba unatia support kubwa sana, kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like, comment, utakuwa mjanja kila siku. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nazungumzia Young Africa, yani makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam. Kumbuka inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania upande wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili underscore 88. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale. Kumbuka story trending leo bana, kocha mkuu hapa namzungumzia kocha UEFA, namzungumzia kocha Nasib Nabi, amezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kweli kweli na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kocha Nabi ni moja kati ya kocha mkuu katika timu ya wana wa Jangwani. Amezidi sana kutake over kwa sababu tetesi inasemekana wazi kwamba amepigwa chini katika hatua ya hapa na pale. Wengi wametamani kujua labda kocha mkuu ni Mbraziliani ameongea kipi hasa katika hatua ya hapa kujinadi kuwa kwamba yeye ndo kocha mkubwa na atakuja kuendesha timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Turudi nyuma kidogo kabla sijakupa swala zima la kocha huyu wa sasa hivi Mbraziliani, nakupa kidogo historia kidogo ya kocha Nabi. Kumbuka kocha Nabi aliwezesha timu ya Yanga msimu uliopita kombe la NBC, lilichukua kombe na alikuweza kushindwa hata mechi hata moja. Katika hatua hapa na pale Yanga ilizidi kuwa kubwa na kusifika kwa ukubwa, lakini pia katika sajili ambazo zimezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya sajili ya mchezaji kutoka Burkina Faso, namzungumzia Azizki, amezidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia licha hapo, kumbuka na mchezaji namzungumzia Tuisila Kisinda katika hatua hapa na pale tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku amini saa 5 na dakika 59 ndo mchezaji huyo Tuisila Kisinda akazidi ku happen this time around na kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Hili mara baada ya Tff kugoma usajili wake kwa sababu usajili zao zilikuwa wachezaji 13 wa kigeni, lakini pia walipewa wachezaji 12. Kumbuka sajili ambayo imezua gumzo ni sajili ya huyo jamaa, lakini pia sajili ya Azizki. Lakini pia katika hatua hapa na pale, katika hatua ya kwanza mwaka huu 2022 klabu bingwa barani Afrika Yanga iliingia katika hatua ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka 1998, lakini pia sasa hivi ni kama awamu ya pili. Sasa ikacheza na timu ya Zalan FC ikafanya vizuri kwelikweli na kocha Nasib Nabi kujizolea umaarufu mkubwa. Hii ilionyesha uwezo mkubwa katika hatua ya ufundishaji wa kocha Nasib Nabi katika hatua ya kielimu, lakini pia kumbuka kocha huyu ana diploma ya UEFA. Of course ndio maana umuita ni kocha wa UEFA, ni profesa huyu bwana. Hata msemaji wa klabu nzima Yanga hapa namzungumzia Haji Sane Manara amezidi sana kupiga mwingi katika hatua ya hapa na pale. Kumbuka goli la kwanza upande wa Zalan FC katika klabu bingwa barani Afrika. Of course awamu ya kwanza kabisa walipata magoli 4, lakini pia awamu ya pili ya marudiano katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa walipata goli 5. Kwa of course ilizua gumzo na ku take over katika mitandao ya kijamii na kuonekana kocha ambaye ni maarufu lakini pia anajua kufundisha mpira ni kocha Nabi, kwa sababu ilipatikana magoli 9 ya wazi wazi. Lakini pia hatua ya pili kabisa kabisa katika klabu bingwa barani Afrika walicheza Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ilikuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo magoli toka sare sare kali imezua gumzo na kutoka over like never before katika mitandao ya kijamii. Licha hapo kuwa ikasemekana wazi kwamba magoli yangekuwa mawili kwa sababu goli la Fiston Kalala Mayele lilikataliwa na kocha wa upande wa wana wa Of course ile iliyofunga, so ile goli likakataliwa kwamba goli la kunyapia pia. Swala kale limezua gumzo na kutake over, lakini pia hatua ya pili tena ikachezwa kwao katika uwanja wa Al Hilal. So ndivyo ambavyo mambo kama kubwa wakapata of course ka goli 1-0. Of course Al Hilal alikuwa ameibuka kidedea na ikasemekana wazi kwamba Al Hilal walitumia uchawi kwa kandumba katika upande wa goli la wana wa Yanga. So ile kale imezua gumzo hata mtu wa digital, kwa maana anazungumzia mtu anaye control mtandao katika upande wa Yanga, hapa namzungumzia Privadinho, alizungumzia kitu hichi ambacho kimehappen this time around na kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hizo ni stori za hapa na pale, propaganda za hapa na pale, kukupa kidogo Nasib Nabi alichokifanya katika klabu ya Yanga, licha kwamba ameshakwisha kupiga chini na kuto kuonekana katika klabu hiyo ya wana wa Yanga. Kabla sijakujuza swala hili limezua gumzo, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao screen protector yupo naye kwa ajili ya kukujuza ile ambalo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sehemu pekee kabisa kupata habari zenye ukweli takriban 100%. Tupo na Richsports sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Ni sehemu pekee kabisa, chombo pekee kabisa cha kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa tuende kazi bwana. Kocha mpya kabisa, kocha kutoka Brazil, hapa namzungumzia Robertinho. Robertinho bwana. Bwana amezidi sana ku take over like never before katika mitandao ya kijamii kwa sababu kocha huyu ni kocha ambaye anazidi kusifika katika hatua hapa na pale. Hata leo magazeti yameandika kusema huyu ndo kocha atakuja kulisi mikoba ya kocha, ya kocha aliyopita. Anamzungumzia kocha UEFA, kocha Nabi. Ni mara baada ya kocha Nabi kufanya vibaya katika hatua ya klabu bingwa, lakini pia katika issue ya ligi kuu ambayo ilichezeka tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mara baada ya watani wa jadi kucheza katika uwanja huo, ikasemekana wazi kwamba ikatoka goli 1-1. Swali hili likawa limezua gumzo na kocha Nabi akakasirika kusema wazi kwamba siku yoyote muda wote anaweza akajiuzulu, lakini pia kabla hajajiuzulu basi Young Africa ikajaribu kumujiuzulisha by force. Sasa twende kazi bana. Kocha mpya ameshukuru the way kwa sababu leo ameshakwisha kutambulishwa katika makao makuu ya Yanga aliyopo Jangwani jijini Dar es Salaam. Ikasemekana wazi kwamba rasmi kabisa atajiunga, na ameshukuru kwamba amesema kwamba atatumikia timu hiyo Yanga na kuhakikisha kwamba anawafundisha uongozi, lakini pia katika hatua ya wachezaji katika safu zote, hiyo safu ya magolikipa, safu ya mbele, safu ya forward atawafundisha na kuweka imara kabisa safu ya mabeki, kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa mapema mapema. Hakikisha kwamba hili swala alilozungumza kocha Braziliani. Wewe kama shabiki yangu na Richsports sambamba kabisa na Sun Sport, una mtazamo gani? Hakikisha kwamba umeniachia comment yako chini, na mimi kama Richsports, mimi Richsports mtangazaji wenu ama Sun Sport, tutakupa kitu ambacho chenye ukweli takribani 100%. Usiniache. Hii ni Richsports sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Langu jina niite kwa ujumla tena kabisa niite Screen Protector, utakuwa mjanja kila siku. Sehemu pekee kabisa kukupa habari za kweli ni Richsports na Sun Sports. Hakikisha kwamba tunakupa habari ambazo ni kweli takribani 100%. Usiniache. Hii ni Richsports sambamba kabisa tuko na Sun Sports once again.